Mambo vipi Tanzania, karibu kwenye entertainment discussion ya Mwananchi Digital. Today tunataka kufanya recap ya mambo yaliyojiri weekend pamoja na ambayo yamejiri kwenye entertainment industry nchini Tanzania, lakini pia Afrika kwa ujumla katika weekend na katika siku ya leo Jumatatu. Na kwa kuanzia ni kwamba tunataka tufanye recap fupi kwenye harusi ya msemaji mkuu wa timu ya Simba, wenyewe wanajiita mabingwa wa kihistoria, mabingwa ambao bado wanalishikilia kombe la ligi kuu ya Tanzania. So harusi ilifanyika last weekend na kuna mengi yalijiri ambayo tunataka tukusogezee kama ulipitwa upate kwenda sawa na vitu vilivyotokea kwenye upande wa burudani, lakini tunataka ku link harusi ya Haji Manara pamoja na entertainment kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava.
Tunaanza na ishu nzima ya Irene Uwoya. Irene Uwoya bwana pale alisema alitoa ujumbe kwa mke wa Haji Manara. Yes, alimwambia bwana akae akijua ndio ameolewa, ila kwamba ameolewa na star. Umeona kwamba mtu wake aliolewa na star, kwa hiyo namna gani fulani amejaribu kuonyesha kwamba unajua star kuna ile yani kuna maisha fulani anaishi, so au yeye vile vile ajaribu kuwa natural, yani kuwa normal kama yeye alivyokuwa yeye, kama yeye ni normal, yani kama yeye ajaribu au yani hayo maisha yani aendelee tu kuya cope na nini na nini, yani abaki tu pale au neutral yani.
Kuna maisha ambayo wanaishi.
Umenielewa?
Sawa, lakini hapo hapo alijaribu kumuelekeza kwamba unajua mastaa wana mambo yao mengi sana.
Yeah.
Nadhani ni ule ukaribu wa mashabiki na nini, kuna comments sometimes, ndio mshabiki anaweza akacomment afu akimfuata labda anakuta ni bonge moja la pini. Kwa hiyo amempa kama tahadhari fulani kwamba Haji sio wa kipolepole, sivyo? Ni vitu kama hivyo.
Anyway, hapo hapo vile vile bwana, mimi Bongozozo alinichekesha sana. Bongozozo bwana analalamika kwa mshonaji wake aliyemshonea suti.
Style.
Stylish wake mwenyewe. Anamwambia bwana, oh, amenishonea bwana kituko kwa sababu kofia yenyewe imtoshi na mpwaya kichwani. Alikuwa anaonyesha pale, hii kofia yangu iko na nini kichwani pale. Kwa
Baada ya siku 5, ilikuwa siku 12 iliyopita. Unajua alichukua siku ngapi? 12. Aliniletea saa 1 iliyopita. Mafundi ya Tanzania lakini. Alafu vile vile kwenye vigimbi, nina vigimbi vikubwa kwa kuwa napanda milima. Ehe, kwa hii swali inabana kwenye vigimbi. Kwa hivi unavyoona nacheza hivi, hii sio mchezo wangu. Hivi narudishi tu swali na kofia. Kofia hainibani, ni kama najitwika hivi, yani kama kikapu cha vitumbua sijui vya sambusa hapa, ndio kwa inabidi mimi nicheze hivi, kuacha hivi na vigimbi hivi. Shida
shida kuelewa. Hapo akawa analalamika vile vile swali na mbana. Yeye ana kigimbi kikubwa kisha sio kupanda milima, kwa hiyo kigimbi changu hapa iko hivi. Hata mimi nikijaribu hiyo sasa, yaani unajua Bongozozo alituletea vituko.
Vituko vya Bongo Zozo.
Akasema vile vile imtuletea fimbo, wewe mlemavu, kwa hiyo fimbo gani aliyomletea fimbo kwanza kakaa nayo imevunjika.
niletea kama bakora fulani hivi, nilikuwa nataka fimbo, then baada ya dakika 10 ikaharibika, ikabaki nini? Fimbo.
Wewe huduma.
Wewe fimbo imemvunjikia.
Haina pia safari ya alielezea safari pia ya mke wake alivyosafiri, siwe? Kutoka Ulaya mpaka hapa kwa ajili ya harusi tu ya Haji Manara, si ndio?
Haji ndo alisema hicho, afu baadaye akamkota akamwambia, wewe Haji unasema mimi nimetoka mbali na kati mimi nilikuwa Sinza Bamaga pale.
Alielezea kwamba mke wake ndo ametoka mbali, mke wa Bongo Zozo
Yeye mke wake yes, ila yeye Haji alisema kwamba oh, Bongo Zozo nashukuru kwa kuja, umetoka huko mbali kuja.
katoka mbali.
Akamwambia Haji unanikot wrong, mimi sijatoka mbali, nilikuwa Sinza kwa Bamaga
Bwana mwaka juzi si mwaka jana kwenye AFCON ya Misri. Lakini tumekuwa kama ndugu. Yeye ni Mwingereza, Mtanzania mwenye asili ya Uingereza. Au unasema Mwingereza mwenye asili ya Tanzania. Amekuja maalum kutoka London kuja kushiriki katika harusi yangu. Huu ni rafiki wa kweli. Au umekimbia corona kwa ukatumia nafasi hiyo? Hebu wasalimie Watanzania alafu nadhani tarudisha mic kwa MC. Asanteni sana. Alafu tampa bi harusi atatambulisha ndugu zake. Yes, zungumza.
Okay. Aya, asanteni sana Bwana Haji. Mimi amesema nimetoka mbali, lakini sijatoka mbali sana, ni kwa Sinza kwa Bamaga pale. Aliyetoka mbali ni mama watoto, Mama Jessica huyo hapa ambaye amekaa pale.
pale. Sikuwepo mbali wala nini.
Sawa, by the way kulikuwa kuna mastaa wengi walihudhuria harusi hiyo, akiwepo Bill Nass alionekana pale, lakini pia Lakini pia mchekeshaji ambaye anakuja kwa kasi sana kwenye upande wa vichekesho, Hakika Ruben alionekana pia.
Tenga.
Kulikuwa kuna watu wengi, kina Steve Nyerere, kina JB. Kwa hiyo ni harusi ambayo Mwana FA pia alikuwepo, mbunge wa jimbo la Muheza alikuwepo pia, ameshow up. Kwa hiyo ni harusi ambayo walihudhuria mastaa kutoka katika pande zote ngapi mbili tofauti za pande tofauti tofauti za kiburudani, kwenye upande wa Bongo Flava, lakini pia kwenye upande wa Bongo Movie. Kwa hiyo ilikuwa ni harusi ambayo watu mashuhuri walionekana, au sio? By the way, hiyo ilikuwa ni kutoka kwenye harusi ya Haji Sunday Manara, msemaji mkuu wa klabu ya Simba. So lakini pia weekend hapa hapa kuna tukio lilitokea ambalo ni tukio la issue ya Babu Tale, mbunge huyu wa Morogoro vijijini, baada ya kufanya interview na Clouds Media,
Na mwaka wa tatu au wa nne nyumbani kwangu hawajawahi kutune Clouds.
Lakini leo nasikiliza.
No objection.
Leo.
si ndio? Alifanya interview pale na alizungumza mengi kuhusiana na safari yake yote ya kugombea ubunge, lakini pia mambo yanayoendelea kwenye tasnia ya Bongo Flava na vitu kama hivyo. So hicho sio kitu ambacho kimezua utata. Kilichozua utata ni Wakazi baada ya kuja na comments zake kuhusiana na alichokisema Babu Tale.
Anyway, unaweza uka of course the story najua utakuwa unaijua hata kama kwa juujuu, lakini kilichorudisha nyuma hii interview imefanyika kama siku tatu hivi zilizopita, 3-4 zilizopita, last week, au sio?
Yeah, tatu nne.
Lakini imerudi kwa sababu ya Wakazi kuandika kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na vipi tukisome au?
Yeah, kisome pita nacho.
Okay. Kwanza ameandika ndugu, afu akamtagi Babu Tale akasema kama umeamua kufungua kuhusu, I mean kufunguka kuhusu machafu yanayotokea nyuma ya pazia kwenye tasnia, basi funguka, ila usiwasingizie wafanyakazi wa taasisi kwamba ndo chanzo cha mapishano yenu. Halafu unataka usihojiwe zaidi kuelaborate kwa kisingizio cha Umuislam, au sio bana?
Yeah.
Amesema tasnia yetu ina mapungufu mengi na kuna baadhi ya mapungufu hayo wewe mwenyewe ni chanzo chake. So usitake kutafuta huruma kwa watu na pia kukwepesha ukweli na uhalisia wa yaliyopita. Tunajua mengi tu, ila tuna vifua vya kuweka akiba maneno. Ila kama muda umefika wa kuiponya sanaa na tasnia ya burudani, basi julikane na tuache unafiki wa kunyosheana vidole. The leader.
Really.
Akamaliza hivyo the leader. So kitu ambacho alikuwa kikiongea Tale, na sijajua kwa nini alipiga story sana na Adam Chomvu.
Adam, yes.
Umeona walikuwa kama kuna mabishano fulani, mabishano ya ujenzi lakini sio ya shida.
Yeah.
Ilikuwa ni nani chanzo cha tatizo?
Okay. Yep.
Ni Clouds kwamba ndo walianza kugoma kupiga mziki au Wasafi, viongozi wa Wasafi wao ndo walitangaza kwamba mziki wetu usisikike sehemu fulani.
Safi. Yeah.
Changamoto ndo ilikuwa hapo. Adamu anasema nyie ndo tatizo, au anasema nyie ndo tatizo.
Tatizo. Kwa kama wanatupiana mawe hivi, yeah.
Umeelewa? Wakawa kama anatupiana mawe hivi. Kama dakika 5-6 hivi walikuwa wanatupiana mawe.
Yeah.
So mwisho wa siku ndo tukaja na hiyo comment ya ndugu yetu wa kazi, nadhani ni mmoja kati ya waathirika.
Wakazi, yeah. Yeah.
Ni mmoja kati ya waathirika. Na
Nahisi mziki wake kama upigwe au
wapi pale? Media nyingi hazifanyi hiyo kazi ya kupiga baadhi ya watu.
hazifanyi hiyo kazi.
Na kama nakumbuka vizuri hata Mwana FA mwenyewe ashakuwa ameshaathirika.
Yeah.
Pale pale Clouds ameshawahi kuathirika kwa kuna kipindi alikuwa aguswi kabisa, lakini mwisho wa siku mambo yakatiki yakaendelea.
Kuna kipindi alikuwa hapigwi. Yeah.
Na walichoamua Wasafi kama Wasafi baada ya nyimbo zao kutokusikika kwa kisingizio kwamba Mondi hakushiriki kwenye tangazo, no, sio tangazo, kwenye tamasha la Fiesta.
Kwenye tamasha la yes.
Na sababu zilikuwa wazi kwamba mamake alikuwa mgonjwa, lakini wao wakachukulia kwamba mimi na sio msemaji wa familia, yani mimi nazungumza kitu ambacho nanukuu vitu ambavyo vipo.
Okay. Kama jamaa amekaza yani. Unanukuu ambacho yeah.
Babu Tale ndo alizungumza hivyo kwamba mamake Diamond alikuwa ni mgonjwa, so kijana wetu asingeweza kuja kuperform wakati ana matatizo nyumbani.
Wakati ana matatizo huko nyumbani.
So ni kama upande wa Wasafi walikuwa wanamlaumu sana Babu Tale kwa sababu yeye ndo alikuwa na hatma ya suluhisho kati ya Clouds pamoja na wao.
Yeah.
Wakawa wanamwambia mzee, vipi? Tutegemee nini? Mbona kama tunaendelea kunyanyasika afu wewe limalize.
Limalize.
Akaona alimalize kweli, akasema basi mziki wetu usisikike. Na hata walivyokuja kuandika barua Clouds kuipeleka Wasafi kwamba ili tatizo tulisolve, nini shida? Waligoma kujibu ile barua sababu kwamba wao hawajui tatizo. Yani sisi kwa nini mmeacha kutupiga?
Tatizo kama alieleweki yani.
Yani kwa nini mmeacha kucheza nyimbo zetu? Kwa hatuwezi tukaijibu barua wakati hatujui kwanza nini tatizo. Kwa hiyo shughuli sijui itaisha lini. Kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, najaribu kuangalia Huenda vijana wa XXL labda walitumwa na uongozi.
Kwamba wasipige ngoma za upande wa pili.
No.
Kwamba
Kutafuta utaratibu wa kusuluhisha.
Ah, okay.
Ili kwa sababu huu ujasiri wa kuzungumza hivi umekuwa ghafla sana.
wasuluhishe tatizo.
Sio kwamba tu wenyewe wamekaa tu from nowhere, itakuwa ni discussion.
So from nowhere tu amekurupuka discussion.
Okay, unajua ngoja nikurudishe nyuma. Hapo hivi I think ni mwaka jana before Dozen kusepa Clouds. Kuna issue nzima Diamond aliperform vizuri. Sikumbuki ilikuwa ni either ni tuzo ni kuna performance alifanya vizuri. Sasa yeye akasema bwana shout out to Simba man. Yaani hapa najaribu kumquote.
Yaani kama alishindwa kujizuia yani.
Yaani yeye alishindwa kujizuia kwamba jamaa akafanya vizuri. Sasa afu akasema shout out to Simba, shout out to Almasi. Kwa akimaanisha kwamba afu akasema hata kama bwana vyovyote itavyotokea mkinisimamisha sawa, jamaa amefanya vizuri tunampa credit yake. Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Sio kwamba alikuwa anazungumza vile tayari alikuwa anashavu upande wa pili ambapo sasa hivi ndo anasikika.
Who knows mwanangu, mimi hata sielewi.
No, mi nadhani tukisema kwamba alizungumza vile kwa sababu alikuwa na uhakika wa shavu upande wa pili, hata upande wa pili hawampigi Mondi. Si kama mnanielewa vizuri. Kwa hapo uhakika unatokea.
Sasa bwana, haya mambo si yamalize tu kwa sababu tasnia inabidi changamke bwana, na kuchangamka ndo pamoja na kupiga ngoma pamoja zote yani ambazo
Mi nadhani wakimaliza tasnia haitachangamka. Hivi tasnia ndio inachangamka.
Kwa hiyo tuendelee kukaa kwenye black box tu. By the way, hiyo ni issue ya Babu Tale na Wakazi, lakini issue ya Babu Tale pamoja na Clouds, na ni issue vile vile ya Wasafi pamoja na Clouds.
Interesting.
Kwa hiyo wenyewe wanajua lini watayamaliza haya mambo, au sio? Wenyewe wanajua kwamba lini wanaweza wakamaliza na mambo yakawa fresh. Na sisi tuna kama hino walivyosema, sijui tuiache tu bifu iendelee kama vipi, kwa sababu game kama italala hivi. So on the other side kulikuwa kuna issue tofauti tofauti ambazo zimehappen pia, lakini issue ambayo imehappen last weekend ilikuwa ni issue ya Master KG kutoka SA South Africa, alidrop hapa Tanzania na kupiga bonge la show, si ndio? Lakini hiyo sio issue. Issue ilipokuja kutokea ni kwamba Harmonize alitokea pale stejini na kusema kwamba aliongea vitu vingi, lakini kilichoteka hisia za watu ni kwamba yeye akipanda sehemu yoyote ile, ukimwona na perform ujue basi amelipwa dola 25,000 ambao ni kama milioni 50 na ushehe hivi, si ndio, ya Kitanzania. Kwa hiyo yeye ameamua kuweka wazi kwamba analipwa shilingi ngapi sasa hivi kwa show. Sasa sijui ni show zote au ni show kubwa kubwa, atakuwa anapiga hela ndefu. Kwa hiyo ukiangalia hata ukisema ufanye comparison kwenye kila kitu, jamaa kama yuko mbali sana. So by the way, hayo ni mastori ambayo yamejiri kwenye entertainment industry kwa weekend pamoja na siku ya leo, siku ya Jumatatu. So shout out kwa wote ambao mnaendelea kufuatilia entertainment discussion kutoka Mwananchi Digital. Kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tunaendelea kukusogezea mastori ya burudani. Kwa niaba ya wana crew nzima, mimi ni Wambili JR, until Tuesday.